Koma kutusi Jacaranda, mimi ndio speaker. Mimi nitakukujia, nitamalizana na wewe once and for all. You are very stupid.
Hey.
You are idiot.
Yes.
Bloody fucking.
Yes.
Hii mama hii, mimi siwezi kubali watu wangu watusiwe. Babu Owino mko one term. Protect wale wanabunge wangu ambao wako one term kwa saidia kampeni.
Kama wachukua.
Sifuna, nimesikia umeolewa na Wakikuyu. Umeolewa nao warembo wawili. Wale walitusi Raila Amolo Odinga wakati alikufa, huyu alisema, si huyu mzee alisemanga, huyu mzee alisemanga, huyu hata Njoroge.
Hapana. Withdraw hiyo.
Yeye ndiye alisemanga Raila amefanya mzuri kukufa.
Imagine.
Sasa hii sasa kwa mkutano yenu.
Ashindi.
Sasa hii kwa mkutano yenu mnazunguka naye kila mahali. Ni kitu mbaya, ni kitu ambayo tunakataa. Mimi kama spika wa bunge hapa nakataa huyu mama ambayo yeye kazi yake ni kutusi wale watu wangu wa Jacaranda. Hii Jacaranda tuko na democracy, kila mtu ana support wale ambaye anataka. Tuko na watu wa two term na tuko na watu wa one term. Sasa hatuwezi kubali wale ambao wameteseka kwa one term, wameunda Linda Wananchi, wanaenda kutusiwa ati wajasoma, ati wananuka, hawezi ongea mbele ya watu. Mimi nataka niambie hao Wakikuyu ambao wako hii kwa one term. Mko na haki ya kwa one term. Lakini mjue nyinyi ndio chanzo ya kutusi watu wetu ambao wanatoka Jacaranda. Hii Jacaranda, mimi kama engineer, mimi mtu ambaye nimeenda shule, nimelipiwa school fee. Nimefanya vitu zangu mpaka nikapita exam, nikakuwa engineer. Nilifundishwa na mzazi. Kama tuko Jacaranda, si hatuna kazi ya kufanya. Tunatoka kazi, tukikuja hapa jioni tukipiga siasa. Huyu ndugu yangu ni mtu ambaye amesoma, kuna kazi yake.
Kabisa.
Huyu ni mwalimu ambaye anafundisha watoto, anafundisha mpaka walimu ambao anafundisha watoto kwa darasa. Haya, huyu pia amesoma zaidi. Huyu jamaa amesoma mpaka kazi yake ambayo anafanya. Eh? Sasa mimi nashindwa ati unaweza jaribu kutusi viongozi ama wale watu wametoka Jacaranda kwenda kuwasaidia wale wanalinda wananchi. My friend, mimi nataka nikwambie, sijui unaita simu sana, naitwa sijui Venezuela sijui nani.
Expert. Eh.
Wewe koma kutusi Jacaranda, mimi ndio speaker. Mimi nitakukujia, nitamalizana na wewe once and for all. You are very stupid.
Hey.
You are idiot.
Yes.
Bloody fucking.
Yes.
Hii mama hii, mimi siwezi kubali watu wangu watusiwe. Babu Owino mko one term. Protect wale wanabunge wangu ambao wako one term kwa saidia kampeni.
Kama wachukua.
Sifuna, nimesikia umeolewa na Wakikuyu. Umeolewa nao warembo wawili. Wale walitusi Raila Amolo Odinga wakati alikufa, huyu alisema, si huyu mzee alisemanga, huyu mzee alisemanga, huyu hata Njoroge.
Hapana. Withdraw hiyo.
Yeye ndiye alisemanga Raila amefanya mzuri kukufa.
Imagine.
Sasa hii sasa kwa mkutano yenu.
Ashindi.
Sasa hii kwa mkutano yenu mnazunguka naye kila mahali. Haya, hao ndio watu wangu, hao the same same people. Hao the same same people wanapiga kelele, wanasema hao watu wa Jacaranda wananuka, wajasoma. Sasa wacha niwaambie wale wako one term. Jana niliongea hapa ama juzi? Niliongea hapa jana. Juzi. Nikasema hao watu one term, kuna kitu ambacho inakupu hapo hapo kwa one term. Na hapo itakuja kusambaratika. Tukuje hapa tupige hii serikali, tuendelee mbele, hii serikali iendelee. Alafu alikuwa anasema engineer unaongeanga tu, wewe ni speaker lakini mara uko two term. No, mimi najua msalahi wananchi. Sasa nataka niseme wale wako one term. Kidero, Songa, Oria, Yesu Loyana, Kamau. One term kwa kitanda. Nuru Okanga. Kuna mtu mwingine?
Na wale wengine tuko hapa.
Mwalimu yuko hapo. So naanza na Kidero. Kidero ni kiongozi ambaye ni mbunge hapa, ni memba yangu hapa Jacaranda. Na Kidero ni mtu ambaye amesoma, alienda primary, akamaliza primary, akaenda secondary, akamaliza secondary, ni ile hakupata wakati mamake alikufa, hakupata pesa kwenda secondary college.
Wapi? Wapi?
Si ndio?
Akaanza kuhustle.
Alikuwa good.
Ni mtu ambaye amesoma, kuna akili.
Ako na akili ya kuzaliwa tena.
Alikuwa good.
Oria Tibim. Oria Tibim ni mtu ambaye amesoma, amefanya form 4, akaenda college yake.
Amesomea hadi Nairobi University.
Nani? Kamau wa Kisumu. Kamau wa Kisumu ni mtu ambaye amesoma mpaka ameenda NYS.
Akamaliza na kosi yake. Nakuja kwa nani? Songa Songa. Songa Songa ni mtu ambaye amesoma amemaliza form 4. Vile tu alikuwa first born kwao. Hakuweza kuenda college because yeye ndiye mama alikuwa anategemea wakati babake alikufa. Nuru Okanga ndiye alimaliza class 8 juzi kwa form 2. Sasa
Amesoma.
haya, Madam Boss ni mtu ambaye amesoma, ni PA wa mbunge mwingine, sasa sitaki taje jina because it's private. Ni mtu ambaye huwezi weka PA ya mtu kama hujasoma. Mimi kama kiongozi wa Jacaranda sasa nimesoma zaidi.
Sio PA, ni Sangwenya, ni Sangwenya.
Tulia. Tulia, order, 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 order.
Alikuwa makelele.
Sasa mimi nataka niseme hivi my friend. Lazima viongozi, lazima watu wa bunge wakienda linda wananchi, lazima wapewe nafasi because hapo niko na maaspirant ambao wanasimama kama Nuru Okanga, Songa Songa, Kidero Jasuba, hao watu watasimama kama MCA, wengine wataenda kwa ubunge. Lazima wapewe nafasi kama viongozi ambao wanaenda kusimama. Ukirudi kwa two term pia sisi. Ndio maana tukienda two term, ukiona juzi nilikuwa two term. Mimi nilikuwa na chair mambo ya kupenda microphone na.